Sheikh anatuambia baada ya hayo, fa'alaika ya man tad'u ila alkhair, na ni juu yako sasa ewe ambaye unalingania katika kheri. Sheikh anatuzungumzisha sisi walimu, maduati, sisi wanafunzi tulabul ilm, anatuzungumzisha hapa kutukumbusha wajibu wetu. Fa'alaika ya man tad'u ila alkhair, ni juu yako ewe ambaye walingania katika khair. Na nyinyi maukhti mpo, baina yenu kuna walimu, baina yenu kuna maustadha, baina yenu kuna wanafunzi ambao nyuma yao wameacha watu wanaowasubiria kuwasomesha. Mmetoka katika miji yenu huko, mmekuja kusoma hapa, mkirudi pana watu wanatarajia kufaidika kutoka kwenu kwa mambo mbalimbali ya kiilmu. Sasa lazima mjipambe na sifa hizi, msiwe waalimu makasiriko. Dawa itawashinda, wanafunzi watawakimbia, mtaharibu katika dawa. Dawa yetu ina wavuta watu zaidi kuliko kuwakimbiza watu. Mtume alayhi salam katusomesha na hadithi imezihifadhi, bashiru wala tunafiru wayassiru wala tuasiru, bashirieni, zungumzeni kuwazungumzisha watu mambo mazuri mazuri ya kuwapa bishara na matumaini. Wala tunafiru, na wala msiwakimbize watu mkao mna usulubu mgumu, usulubu mgumu, hamchukuliki, watu wasusuwavu, msiwakimbize watu. Maneno haya yatakiwa yakaririwe sana katika wakati uliokuwa. Annasu baidun anid din, alislamu fi ghurba, watu wako mbali jamani na dini. Uislamu uko ugenini, mambo mengi ya Kiislamu ni mageni, watu wa kheri ni wachache, lakini tumo katikati ya wimbi kubwa la watu wa batil. Uovu una nguvu sana, na uovu unaungwa mkono na fardiyan wa duwaliyan, kwa mtu mmoja mmoja, kadhalika na uovu unaungwa mkono kwa mikusanyiko ya dual, ya nchi, lakini mikusanyiko ya kampeni mbalimbali na vyama mbalimbali. Sasa batil imekuwa na saula, ina nguvu. Lazima watu wa haki wahurumiane, wasaidiane ili kuwavuta wengine katika da'wa hii. Fa'alaika ya man tad'u ila alkhair, nasaha tu hizo ni juu yako ewe ambaye walingania katika khairi. Idha ra'aita man ibtuliya, pindi utakapomuona wewe yule ambaye kapewa mtihani, ukamuona mtu kapewa mtihani, mtihani wowote, ima katika dini yake au katika afya yake au katika maisha yake au katika elimu yake, mtu kapewa mtihani, anavyokwenda sivyo anavyotakiwa watu kwenda. Ubtulia, ukimuona huyo watakiwa wewe antahmida Allah azza wa jalla, umhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kukejeli. Haya, wamuona yule, kiko wapi sasa? Kiko wapi yule bwana Mwakilanje mwamuona kule? Usifanye hivyo, watakiwa wewe umhimidi Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh anataja hadithi hapa. Alhadithu akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi, ameelekeza hapo chini katika al-hashia namba 1, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume juu yake yeye sala na salamu, man raa mubtalan, man raa mubtalan, yoyote atakayemuona mtu aliyepewa mitihani, mtu aliyejaribiwa, faqala, akasema huyo aliyemuona, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih, sifa njema zote ni stahiki ya Allah ambaye amenipa afya mimi kutokamana na ile ambalo amekujaribu nalo wewe. Wafaddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, na akanifadhilisha mimi juu ya wengi miongoni mwa waliowaumba kufadhilisha. Maf'ul mutlaq. Wafaddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katuambia sisi, atakayemuona mubtala, mtu aliyetihaniwa, aliyefikwa na majaribu, aseme dua hii. Asema, akisema hivyo, lam yusibuhu dhalika albala'u, halitompata yeye lile balaa ambalo limempata huyo mwenzake. Lam yusibuhu dhalika albala'u, halitomsibu yeye hilo balaa. Hii yaonyesha wazi kwamba sisi tunapowaona watu wamefikwa na mitihani mbalimbali, hatuna furaha za uadui. Maal asaf, tuna masikitiko sana katika jamii yetu. Wako baadhi yetu katika Waislamu wana furaha za uadui, tena wallahi mara nyingine wanawafurahia Waislamu wenzao kwa kufikwa na matatizo mbalimbali, wakafurahi, ima ni matatizo ya kidini au matatizo ya kimaisha, kifamilia, au mambo mengine ya kilimwengu. La, yatakiwa sisi tuwe na rahma katika nyoyo zetu, tuwe na vifua vilivyojaa huruma kwa wenzetu, na tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajaribu wale na akatuhifadhi sisi, kawapoteza wale, akatuongoza sisi, katupa imani sisi, akawanyima wale, akatupa sunna wasalafia, wale wamekosa. Kwani sisi tuna nini? Jiulize hapa, sisi hasa kipi tumemuhonga Allah subhanahu wa ta'ala? Na Allah anahongeka? La, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Sisi hatuna chochote kwa Allah, nahnu fuqara, lakini Allah fadlan minhu wa ihsana, kwa fadhila tu kutoka kwake na wema, akatupa hidayah, akatupa Uislamu na imani, akatupa utulivu katika maisha, akatupa wake wenye kutusikiliza na kutuheshimu, wenye dini, akawapa waume wenye kuwapenda na kuwasikiliza na kuwaheshimu, akawapa kizazi, akawapa ikbal, moyo wa kuelekea dini na taa. Sunna unaipenda as-salafia, ni mwepesi wa kusoma, wajitolea, huchoki, huna uvivu. Hadha khair. Pana wenzako wamekosa. Sasa usitumie fadhila hii Allah aliyokupa vibaya, ukapatwa na ghurur, ukapatwa na kujiona, ukaona vile vijibega vinakunyanyuka, labda ukishika Qur'ani mashaallah unatiririka, wasoma waeleweka, wenzako ndio kwanza wanataataa, wako huko kwenye kaida na tahaji, ikawa wajiona we bora, kama wataka ukitembea kama wataka kupaa hivi, wataka kupaa. Watakiwa uendeleze shukrani kwa Mola wako na uwe na huruma na wale wenzako. Hapa na kuzungumzia kwa wale wenzako watu wa imani, sikwambii watu walio mbali huko, mtu kwenye bid'a au kwa makafiri, basi kuwasikitikia wale ndio iwe ina sehemu kubwa zaidi, kwa sababu kama ni uovu, uovu wao ni mkubwa zaidi.